Ndugu ya maneno ya kawaida hayo ya uongo uongo tu, si watu nao lazima wapige pige maneno yao, lakini tumeelezwa kwamba kwa mwezi mmoja wanajifungua wangapi hapo, eh? Sasa tusilaumu tu serikali walimu, serikali walimu. Sasa nasi tupunguze kidogo. Kuna bibi yangu mmoja alikuja Kongwa majuzi hapa, anatoka mitaa hii ya Mlali kuja kunisalimia. Sasa tunaongea, ananiambia, "Ange ndugu hivyo mjukuru wangu. Ani nilela miaka yo kwangu ni nilela nitenda kupwa kunza." Kwa hiyo watu wanafanya wajibu wao, na ile imeamrishwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwamba nendeni mkafanyeje na nchi mwifanyeje, kwani imejaa tayari, si bado, au sio? Hebu jipigie makofi hapo ulipo. Mlali oye! Vijana wangu wa Mlali nawaaminia, kazi nzuri mnafanya, kamatia hapo hapo. Sawa vijana, silalamiki hapa. Nilikuwa Mkoka, tumejenga wodi wakina mama watatu, wodi nzima imejaa, lakini Mlali hata pakulala hakuna. Nafanya maziara na Mlali. Langu nilotaka kusema moja tu, nalo ni dakika moja, la ardhi. Ardhi inazidi kuwa ndogo, na kwa jinsi tunavyoongezeka, kwa kweli ardhi ndogo. Kwa hiyo ardhi zetu kama wananchi wenyewe tuzitunze, tusiuzeuze. Watu wetu wengi hivi sasa, ili alime kashamba inabidi akodishe, si ndio? Tutunze ardhi, lakini pia kuna ardhi inaitwa ya kijiji. Mwenyekiti serikali ya kijiji na wenzako wote, ardhi ya kijiji msitoe, ile ni ya matumizi ya umma, na matumizi hayo ya umma ya serikali ni mengi na yanazidi kuja huko mbele. Inaweza ikaamuliwa vyuo vijengwe hapa, nini kijengwe hapa. Mtapeleka wapi hizo huduma? Watachukua wenzenu wenye nafasi. Kwa hiyo serikali ya kijiji msigawe ardhi. Taasisi yote ikija inakaribishwa, lakini wanunue ardhi, wanunue toka kwa watu. Msigawe ile ya serikali ile ya kijiji ile. Serikali hii mtagawa ardhi, serikali ya kijiji ya miaka 5, 10 ijayo ikija itapora ile ardhi, kwa sababu ni ardhi ya wananchi wote. Kwa hiyo mtamtia hasara mwekezaji yoyote yule. Niliposikia majuzi mmegawa eka 30 nilisikitika, kwa sababu hiyo taasisi inapaswa inunue ardhi, sio kuchukua ardhi ya kijiji, kwa sababu ni ya watu wote. Kwa hiyo mwenendo wetu tunapoenda huko mbele, tusigawe ardhi. Sisi
Pia mwaka kesho watoka shule, lakini mbunge amewaunga mkono. Hongereni. Nake nilikuwa napiga hesabu 150 miezi 10, 1,500 shule kamili, mwaka kesho shule, mwaka kesho. Kwa hiyo sasa nafikiri tukisema kuwa serikali ijenge, kila mtu anaelewa kwa nini haiwezi kujenga kwa kasi hii, kwa sababu hata serikali yetu inakuwa na uwezo wa kufanya vitu hatua kwa hatua. Mambo mengi yamejibiwa, lakini nitakazia machache na kumalizia tu ya kwangu machache. Naona muda umeenda, kwa hiyo na sisi tutaongea kwa dakika chache. Mengi yalisemwa, yaliyosemwa vizuri naona sitayarudia tena, lakini niseme tu swala la TFS mojawapo. Kwanza niipongeze juhudi zilizofanywa na ofisi ya mkuu wa wilaya na TFS za kuona sababu ya msitu wa Hado sehemu yake kurudi kwa wananchi, kwa sababu wanao wanasema wanazidi kuongezeka na kasi yao ya uhitaji wa ardhi tunazidi kuiona. Lakini muhimu nisisitize ni kwamba eneo hilo litakaporudi litumike kwa faida ya wananchi. Amesema hapa mheshimiwa mbunge, huenda tena tukaanza kuwagawia watu wageni ambao sio wa Mlali. Kule tulikuwa tunahangaika kudai ardhi kwa muda mrefu kwa juhudi, lakini tena tukawapa watu ambao hatufaidiki sisi wenyewe. Ardhi haiongezeki, watu tunaongezeka. Lazima hata mtakapopewa itumike kwa manufaa ya msingi. Lakini TFS niwasisitize, maelekezo ni kuwa kwa sababu wananchi wengi wanategemea rasilimali hii, tunahimizwa kila siku ni lazima tuwatafutie shughuli mbadala kwenye kutoka kwenye fedha za CSR. Kwa pamoja na kazi nzuri mnayoifanya ya kulinda misitu, lazima tuje na mikakati Sahihi ya kuona wananchi hawa waliokuwa wanategemea misitu watafanya shughuli gani mbadala. Mmesema mahali pengi mambo ya nyuki, lakini peke yake haitoshi. Endeleeni kufanya ubunifu mwingine ili kazi hii ya wananchi wapate ajira nyingine, wapate shughuli nyingine za kufanya, na wao wawe ni walinzi wazuri wa misitu hii. Swala la TASAF nimelisikia, limenishangaza kidogo, na mimi niombe hiyo orodha kutoka kwa mkurugenzi kupitia kwa mkuu wa wilaya. Tuombe orodha hiyo ya hawa ambao walifanya kazi na wanadai serikali na wanazungushwa, ili sisi tufanye kazi ya kushirikiana nanyi kufuatilia malipo yao yaweze kupatikana. Swala la usambazaji wa umeme amelijibu vizuri TANESCO. Mmekuwa mkisikia kila siku, tulianza na wilaya, makao makuu ya wilaya, makao makuu ya kata, makao makuu ya vijiji, sasa ndio tunaenda makao makuu ya vitongoji. Na sisi tuna bahati katika mkoa wa Dodoma, wilaya hii pekee ndio ambayo vijiji vyake vyote vimeshafikiwa na umeme. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru na kumpongeza sana rais wetu. Hauji bure, unakuja kwa sababu unagharamiwa. Sasa matamanio ya umeme, ukishaona kwa mwenzako upo na wewe unautamani uje haraka, lakini jinsi tulivyoenda kwa hatua, hatua hizo zinaendelea na vitongoji vyote vitakuja kupata umeme. Swala la walimu wachache limesemwa, lakini pia mwaka huu kumetangazwa ajira za walimu. Nilimsikia waziri akisema kutaajiriwa watumishi wapya 40,000. Kwa hiyo niamini watakapoajiriwa wengine, na hata sisi Mlali tutapata baadhi ya walimu kuongezewa kwenye shule zetu, lakini wale waliopo wameshahimizwa namna gani wafanye kwa sasa kwa idadi yao watoto waweze kuelewa masomo yao. Lakini swala la chakula nilisikitika kuwa mwanamke mwenzangu ndio aliyelisema, kwa sababu tulijua sisi ndio tunajua utamu wa chakula, tunatamani watoto wale mchana. Serikali imetaka kuwapunguzia kazi wazazi, tukiamini mchana wanakula nyumbani na kumpunguzia mtoto mwendo, badala ya kurudi nyumbani kwenda arudi shuleni, ale shuleni. Sasa tulikuwa tunasikia wimbo unasema uwajibikaji wangu, kila mtu akiuimba manake anajisema yeye anawajibika na nini. Wajibu wa wazazi katika elimu, moja ni kuhakikisha mtoto anaenda shule bila kukosa. Pili ni kuhakikisha mtoto anapata chakula, milo ambayo itamfanya aweze kumsikiliza mwalimu na kuelewa. Na tatu ni kushirikiana na serikali kuwekeza katika miundombinu ya elimu. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, jambo hili tusione kama ni hasira. Kile chakula hali mtu mwingine anakula mtoto wako, ili aongeze uelewa, aongeze maarifa. Na ninawaambia ndugu zangu wanamlali, elimu inalipa. Unapopata nafasi ya mtoto wako kupata elimu, itumie vizuri. Hawa watoto wakipata elimu nzuri, miaka michache ya Mlali hii mtaona inazidi kubarika, kuimarika, inazidi kuendelea na itakuwa kati ya kata kubwa na nzuri katika sio tu mkoa wa Dodoma, hata huenda Tanzania, lakini kama mtawekeza kweli kwenye elimu.
Upande wa elimu kwamba kwa upande wa kanda yetu ya Mlali tukiona kuna wanafunzi wengi darasani, takwimu ziko hivi: kila mwezi katika kituo chetu cha afya cha Mlali wanazaliwa wastani wa watoto 150 kila mwezi. Kila mwezi tuna wastani wa watoto 150 wanazaliwa kwenye kituo chetu cha afya Mlali, na kila mwezi zinafanyika operation 35 mpaka 45 kwenye kituo chetu cha afya Mlali. Kituo chetu cha afya Mlali kinawapokea wagonjwa wa nje 1000 mpaka 1500 kwa mwezi. Kituo hiki kinalaza wagonjwa 130 mpaka 150 kwa mwezi. Kituo cha afya Mlali kina wazazi, kina mama wanaohudhuria kliniki 200 mpaka 250 kwa mwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme huu ni ukanda wa ambao umejaliwa kuleta watoto duniani. Kwa hilo tunawapongeza, na pale ambapo zinajitokeza changamoto za elimu zinaanzia pia nyumbani. Nirudi sasa kwenye miundombinu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo cha afya Mlali Ni kituo cha afya cha awamu ya pili katika vituo vya afya Tanzania ambacho kilipata jumla ya shilingi milioni 400, kikajengewa majengo mapya kabisa na ya kisasa ikiwepo wodi ya wazazi na jengo la upasuaji. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini nimesema wodi ya wazazi na jengo la upasuaji, kwa sababu ya wale. Alafu ikajengewa jengo la maabara hasa kwa sababu ya wazazi hawa hawa na utaratibu mzima wa damu salama kwa wazazi wanaofanyiwa huduma za upasuaji. Lakini tukajengewa nyumba ya watumishi ili madaktari wawe karibu na huduma hiyo hiyo ya uzazi na mtoto. Lakini hatukusahau tulijengewa pia jengo la mochwari, tukijua kwamba kuanzia hapa mpaka Kongwa ni takriban kilomita 45, ni mbali. Majengo haya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yalijengwa yakakamilika na yote yaliwekewa vifaa tiba na serikali na yote yanatumika. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini nikirudi kwenye upande wa wodi walizosema wananchi, ni kweli wodi ya wanaume inayotumika lilikuwa ndio jengo la upasuaji la kipindi hicho, kwa hiyo ni la muda mrefu, ni kweli limechakaa. Lakini wodi ya wanawake inayotumika sasa hivi ilikuwa ndio store ya dawa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tulianza kuyatumia kwanza kwa muda wakati tunalifanyia kazi hili swala. Mwaka jana tulipata ugeni kutoka ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Alikuja mkurugenzi wa afya, alitembelea Mlali ili kujionea huduma bora zinazofanyika hapa. Alipofika hapa tulimweleza pia hili swala na akalichukua na akasema kuna program zinaendelea katika ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu vituo vile vya awamu ya pili kwamba sasa vinaenda kujengewa majengo ya wagonjwa wa ndani. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unaendelea kwa bajeti za ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa nini kimefanyika katika halmashauri yetu? Katika ziara hiyo tuliahidiwa pia kwamba kwa eneo hili linahitaji tupate x-ray kwa sababu pia wagonjwa wengi wa x-ray wa eneo hili wanaenda Kongwa. Waheshimiwa madiwani kupitia kamati ya fedha na utawala ya halmashauri wametenga shilingi milioni 50 katika bajeti ya inayofuata 2024/25, yani kuanzia Julai mwaka huu, kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mionzi ili tupate x-ray ya kisasa kwa ajili ya hichi kituo. Kwa hili limepangwa.